Ilivyokuwa katika kaunti ya Nairobi na huku kaunti mbalimbali ikiwemo ile ya Nairobi, Nakuru, Kisumu, Uasin Gishu, Muranga na nyinginezo ziliposhiriki maandamano Alhamisi ya leo. Kuna baadhi za kaunti kama vile Garissa, Homabay, Vihiga na West Pokot ambazo zilishuhudia utulivu baada ya watu kukosa kuandamana. Ila wakaazi kutoka kaunti hizi wamearifu runinga ya TV47 kuwa iwapo hawajaandamana wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Vitoza machozi, vurugu na mbio kati ya vijana na maafisa wa polisi ndiyo taswira iliyoshuhudiwa katika kaunti mbalimbali nchini ambapo waandamanaji walijitokeza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ila hali ilikuwa tofauti katika baadhi ya kaunti, hususan mashinani. Katika kaunti ya Vihiga, maafisa wa polisi walifika katika soko hili wakishika doria, ila kwa mshangao hali ilikuwa tulivu, wafanyabiashara wakiendelea na biashara zao kama ilivyo ada. Hata hivyo, wananchi tuliozungumza nao wameeleza kupoteza imani kabisa na utendakazi wa bunge la kitaifa, wakisema kwamba bunge limepoteza uhuru wake katika kufanya maamuzi yanayowahusu Wakenya.
Hata tukienda kuandamana hakuna venye itatusaidia juu tayari hiyo mswada ishapitishwa. Unaona, mswada ishapitishwa, iko bunge.
Kuhusu maandamano, mimi sikuwa na habari siku ya leo watu wanaandamana. Tena hata nikijua sioni maana, kwa sababu hiyo kitu jamaa wataforce.
Na mbunge ndio umemtuma pale akufanyia hiyo kazi. Sasa yeye akishapiga kule, tutamngoja 2027.
Taswira sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Homabay ambapo hali ya utulivu ilishamiri. Barabara zote katika mji huu zilisalia mahame. Je, kunani? Wakazi wanatuarifu.
Huku upande wa Homabay hakuna protest hata kidogo. Naona ni kwa wananchi wanatulia, lakini kimoyomoyo wanaumia.
Sisi kama youth tumetulia, lakini kutulia haimaanishi that tuna support financial bill.
Katika kaunti ya West Pokot, vijana hawa wamekusanyika hapa wakiwa wengi wa mawazo, ila wanatueleza kuwa hawangeweza kuandaa maandamano licha ya kupinga mswada wa fedha.
Muda wa kuandamana pande hii haijakuweko kwa sababu utaandamana saa ngapi na ilhali hali ya maisha imekuweko ngumu.
Kenye ilifanya sisi hatukuandamana ni kwa sababu kidogo habari hatukuwa tumepata.
Kwa sasa macho yote yanamulika bunge la kitaifa kuona iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 utapitishwa au la, na swali sugu likiwa ni hatua gani itachukuliwa na waandamanaji iwapo mswada huo utapitishwa. Elizabeth Atieno, TV47.